Yafuatayo ni matangazo ya moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa kukupa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Katika kesi ya kupinga ushindi wa Rais Mteule William Ruto, kampuni iliyotoa huduma ya teknolojia ya kupigia kura kwa tume ya uchaguzi ya IEBC nchini Kenya imekataa kufungua seva za kituo kikuu cha kitaifa cha kuhesabia kura kwa madai ya usalama. Uchunguzi na taarifa za ushahidi bado vinaendelea katika kesi ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuhusu kuondoka na nyaraka za siri za serikali. Naam, tunaanza na taarifa kwamba katika kesi ya kupinga ushindi wa rais mteule William Ruto, kampuni iliyotoa huduma ya teknolojia ya kupigia kura kwa tume ya uchaguzi ya IEBC nchini Kenya imekataa kufungua seva za kituo kikuu cha kitaifa cha kuhesabu kura kwa kile walichotaja ukosefu wa usalama. Haya yanajiri wakati ambapo mawakili wa IEBC Chebukati na hata Ruto wamekuwa wakijitetea mbele ya mahakama dhidi ya shutuma zilizotolewa na upande unaomwakilisha Raila Odinga. Hubbah Abdi anatuarifu.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imekanusha madai kuwa seva zake ziliingiliwa na watu wasiojulikana na kuwezesha utofauti wa matokeo ya uchaguzi kwenye fomu za matokeo zilizopitishwa kwa njia ya kielektroniki.
And I appear for the IEBC.
Mawakili wanaowakilisha upande wa IEBC walieleza kwa utaratibu jinsi vifaa vya KIEMS vilivyotumiwa kwa zaidi ya vituo 45,000 vya kupigia kura na kuwa vina programu ya upigaji picha ambayo ilibadilisha kiotomatiki picha za fomu zilizochukuliwa kuwa PDF kabla ya kutumwa kwa seva kuu.
We were very deliberate why our kits, KIEMS kit.
Uliuliza kwa nini mitambo yetu ya KIEMS itakuwa na programu ya kupiga picha iliyopachikwa na kutuma PDF moja ni kwa sababu ya usalama. Wameonyesha ya pili ni kwa sababu ya kuwa ni nyeusi na nyeupe, na wakala atakuwa akipiga picha za fomu tuliyotaka ili kutofautisha kati yao.
Leo ikiwa ni zamu ya upande wa IEBC kujibu madai yaliyoibuliwa na muungano wa Azimio pamoja na wengine waliofikisha maombi ya kupinga ushindi wa William Ruto. Aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Githu Muigai akitetea Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC alisema kwamba IEBC iliandaa uchaguzi wa haki na kweli na kuwataka wale mawakili ambao walichaguliwa na wako upande wa mlalamishi kueleza kama pia kuchaguliwa kwao kulikumbwa na dosari kama wanavyoeleza mahakama.
Madam Chief Justice, I am Githu Muigai, and I appear for I copies of logs As we sit here this morning, my lords, you have been urged by several counsel who have spoken before me.
Mkuu wangu, umetakiwa na wengine waliozungumza kabla yangu kubaini kuwa uchaguzi huu ulikuwa na dosari zisizoweza kurekebishwa, kwamba kutoka kwa neno nenda, baraza moja lilisema, na nanukuu, kila kitu ambacho kinaweza kwenda vibaya kilienda vibaya. Ikiwa hiyo ni kweli na tunakataa kuwa hiyo ni kweli, basi ingekuwa na maana kwamba kila kitu kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, elimu ya mpiga kura, ununuzi, uteuzi, upigaji kura, kuhesabu, kupindika, uhakiki na tamko ulitiririshwa kabisa, ambapo makosa machache ambayo yanakubaliwa na BC ya kiwango cha juu ili kuruhusu mahakama hii kuweka kando.
Kwa upande wake, wakili wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wakili Kamau Karori amemtetea mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati dhidi ya shutuma zilizoibuliwa na makamishna wanne waliojitenga na matokeo ya uchaguzi wa urais.
I suggest with tremendous respect,
Akizungumza mbele ya mahakama, wakili Karori alisema makamishna wanne waliojitenga na matokeo ya uchaguzi hawana sababu yoyote ya kujitenga na uchaguzi pamoja na matokeo yote, kwani walionekana hadharani wakishiriki katika mchakato wote.
at the number of polling
If the argument by the commissioners was correct that the declaration requires to be approved,
Ikiwa hoja ya makamishna ilikuwa sahihi kwamba tamko linahitaji kupitishwa, basi ingekuwa na maana kwamba hata matokeo yatakayotangazwa kwenye kituo cha kupigia kura yangehitaji ridhaa ya makamishna. Ingekuwa na maana kwamba matokeo yalitangazwa kuwa eneo bunge au tallying center ingehitaji ridhaa au idhini ya makamishna. Ingemaanisha kuwa matokeo yanayotangazwa katika kituo cha kuelezea kaunti yangehitaji idhini ya ushiriki ya makamishna, ambayo ingetambulisha kile ambacho mahakama hii imekuwa ikiepuka muda wote, ambayo ni kuingiliwa na binadamu katika mchakato wa kueleza, kuthibitisha na kutangaza matokeo.
Uchunguzi wa kura katika kaunti 15 kama ilivyoagizwa na mahakama ya juu umekamilika huku ripoti ikitarajiwa. Masanduku 45 ya kura kutoka vituo 41 yalichunguzwa mbele ya mawakili katika ombi la rais, makarani wa mahakamani pamoja na wafanyakazi wa kiufundi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, na sasa tunaungana na mwandishi wetu Hubbah Abdi kwa njia ya Skype ili kujua mengi zaidi yanayoendelea huko nchini Kenya. Huba, wachambuzi wa mambo wanasema nini baada ya kampuni iliyotoa huduma ya teknolojia ya kupigia kura kwa IEBC kukataa kufungua seva za kituo kikuu cha kitaifa?
Na baadhi wanatilia shaka namna ambavyo swala hili la kufunguliwa seva linakuja tena mara ya pili, manake mwaka 2017 swala hili lilitajwa katika mahakama ya upeo wakati huo jaji mstaafu David Maraga alipokuwepo, na mwaka huu pia wameshurutishwa kufungua na baadaye kusema kwamba kampuni hiyo inasema kwamba haiwezi kufungua kwa sababu za kiusalama. Kwa wachambuzi wanaona kwamba ndiyo, kama itakuwa ni masala ya usalama, basi huenda ombi hilo likakosa kukubalika, na wanaona kwamba wanakubaliana na swala hilo kutoka kwa kampuni hiyo.
Nini kinasemwa Huba? Je, hii haitakuwa imekiuka maagizo ya mahakama?
Naam, si mara ya kwanza kama alivyosema awali, manake mwaka 2017 ilidinda na mwaka huu ilidinda, na tayari imeweza kutoa sababu ambazo kwa nini haiwezi ikafungua seva yake. Kwa sasa mahakama labda itaweza kutoa maamuzi yake na nini kitafuata kuhusiana na maamuzi ambayo yalitolewa na kampuni hiyo.
Katika utetezi wa mawakili wa Chebukati, William Ruto, rais mteule, wanasema nini kuhusu shutuma zilizotolewa dhidi ya wateja wao mpaka sasa?
Naam, kama mawakili walivyotwikwa jukumu la kutetea upande ambao wanawakilisha, leo ilikuwa ni zamu ya IEBC, mwenyekiti Chebukati na bwana William Ruto akiwa na yule naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Mawakili wao waliweza kufutilia mbali madai ambayo yaliweza kusemwa jana mbele ya mahakama na mbele ya majaji hao saba walipozungumzia kuhusiana na uchaguzi huu ambao ulikuwa umekumbwa na dosari. Kwa hivyo leo ilikuwa ni zamu yao kuweza kujitetea kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yameibuliwa na upande wa Azimio pamoja na maombi mengine ambayo yalikuwa yameletwa na Wakenya.
Na kikubwa kinachozungumzwa katika kesi hii ni nini kwa sasa? Maanake unapojua kunapokuwa kama kesi kama hizi lazima kuna kile ambacho kinakuwa kinagonga kichwa cha habari. Nini hicho?
Kwa sasa inapozungumziwa zaidi ni kuhusu hesabu ya kura ambayo imekuwa ikitiliwa shaka, kufunguliwa kwa seva na jinsi ambavyo masanduku yanadhaniwa kwamba yaliwekwa makaratasi ya kupigia kura zaidi. Na kumbuka kwamba leo ilikuwa ni kujibu yale ambayo yalikuwa yameibuliwa kuanzia jana, kumaanisha kwamba kesho katika mahakama ya upeo basi mawakili wote kutoka pande zote mbili itakuwa sasa ni kujibu yale maswali ambayo yalikuwa yameibuliwa na pande zote. Kumbuka pia kwamba hapo jana mahakama ilikuwa imeweza kutoa maswali kadhaa katika kwa upande wa Azimio na wale ambao walikuwa wametuma maombi kupinga ushindi wa William Ruto na vile vile swala zima la uchaguzi. Na pia vile vile leo mahakama imeweza kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na jinsi ambavyo waliokuwa wanawakilisha IEBC na wengine walivyokuwa wanajitetea. Kwa hivyo kesho itakuwa ni nafasi ya wote kuweza kujibu maswali ambayo yalikuwa yameibuliwa na majaji hao, na vile vile kila mmoja kupewa nafasi ya kujibu madai ambayo yalikuwa yametolewa na pande zote mbili.
Jumatatu ndio siku yenyewe halisi ya maamuzi. Unapozungumza na Wakenya, wachambuzi na wataalamu mbalimbali, wanabashiri ama wanategemea nini?
Naam, kwa sasa tunavyozungumza, Maria, wa Kenya wanasema kwamba cha muhimu zaidi ni haki iweze kutendeka, na iwapo uchaguzi utarudiliwa urudiliwe, ili yule ambaye aliona kwamba hajaridhika na matokeo aweze kupewa nafasi nyingine, na iwapo itathibitisha kwamba uchaguzi ulikuwa ni halali, basi aliyetajwa kuwa ni rais mteule ambaye ndio William Ruto basi aapishwe na maisha yaweze kuendelea. Cha muhimu kwa Wakenya kwa sasa ni gharama ya maisha ilivyo juu zaidi, kumaanisha kwamba tunaposonga katika chaguzi zingine ama tunapokwama katika masuala ya uchaguzi, wa Kenya wanalia kwamba nchi huenda ikashindwa kusonga na wao wenyewe wakashindwa kusonga kwa sababu maisha ni magumu sana.
Leo ndio ilikuwa siku ya mwisho kumaliza kufungua masanduku ya kura na kuhesabu upya kutokana na agizo la mahakama. Mbali na yale tuliyosikia jana, kuna mapya gani yaliyojitokeza hivi leo wakati zoezi linafikia hatima yake?
Na tunavyozungumza kwa sasa, Maria, walikuwa watoe mambo yao ya mwisho ama uamuzi wao wa mwisho kuhusiana na masanduku ambayo yalikuwa yanafunguliwa. Kwa hivyo tunavyozungumza kwa sasa sijapata taarifa zozote kuhusiana na lipi mahakama itaweza kuzungumzia kufuatia kufunguliwa kwa masanduku upya.
Ubaka Chonjo, tutakutegemea sana kuhusiana na kesi hii, na bila shaka Jumatatu utakuwa nasi na hata kesho vile vile kutupasha yale yanayoendelea nchini Kenya. Shukran kwa leo. Naam.
Hii ni VOA Swahili na kipindi hewani ni Duniani Leo. Kenneth Bwire anatuletea mkusanyiko wa mengineyo duniani leo.
Shirika la Fedha Ulimwenguni IMF limeidhinisha mkopo wa dola bilioni 1.3 kwa Zambia. Shirika hilo limesema kwamba mkopo huo utasaidia Zambia kuimarisha ukuaji wa uchumi wake, likiongezea kwamba nchi hiyo inakabiliwa na hali mbaya ya uchumi baada ya miaka mingi ya usimamizi mbovu na kwamba ukuaji wa uchumi wake ni wa kasi ya chini sana kuweza kusaidia katika kupambana na umaskini. Zambia imepewa masharti ya kutakiwa kupambana na ufisadi, kukabiliana na gharama ya juu ya mafuta na kuhakikisha kwamba vifaa vya kilimo vinapatikana kwa bei nafuu. Karibu asilimia 80 ya msaada wa mabilioni ya dola ulioahidiwa na nchi tajiri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Africa Kusini inaachana na matumizi ya nishati ya mkaa utatolewa kwa mkopo ambapo huenda ukashindwa kutekelezwa kutokana na kanuni za kitaifa zinazolenga kulinda ajira. Marekani, Umoja wa Ulaya, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani ziliahidi kuwekeza zaidi ya dola bilioni 8.5 kwa kipindi cha miaka 3 hadi miaka 5 ili kuisaidia Africa Kusini kupunguza uchafuzi wa hewa kutokana na gesi ya kaboni. Africa Kusini ni mojawapo ya nchi zinazoongoza duniani kwa uchafuzi wa hewa kutokana na gesi ya kaboni. Nchi hiyo inategemea mkaa wa uzalishaji kwa asilimia 80 ya umeme. Mpango huo unalenga kuanzisha uzalishaji wa umeme kwa kutumia miale ya jua na nguvu za upepo na baadaye kuanza matumizi ya magari yanayotumia umeme. Shirika la ndege la Emirates litaanzisha tena safari kuelekea Nigeria baadaye mwezi huu baada ya Benki Kuu ya Nigeria kutoa sehemu ya pesa ambazo shirika hilo la Dubai lilikuwa limepata nchini humo lakini zilikuwa hazijachukuliwa. Msemaji wa Emirates amesema kwamba safari zake za ndege zitaanza tena Septemba 11, japo haitakuwa rahisi ndege hizo kuingia mjini Lagos mwezi huu kwa sababu mapato yake tayari yamepungua. Amesema kwamba wanaendelea kufanya mazungumzo na maafisa wa Nigeria kuhakikisha kwamba pesa zilizotolewa zinalifikia shirika hilo mjini Dubai bila vizuizi vyovyote. Emirates, shirika ambalo linamilikiwa na serikali ya Dubai, lilitangaza kusitisha safari zake za ndege kuelekea Nigeria kuanzia leo Septemba mosi kutokana na pesa inazoidai serikali ya Nigeria. Kiwango cha pesa kilichotolewa hakijatajwa. Na ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba raia 50 wameuawa katika operesheni ya kijeshi iliyofanywa na jeshi la Mali na wanajeshi kutoka nchi ya nje ambayo haijatajwa mnamo Aprili 19. Umoja wa Mataifa umeshutumu wanajeshi wa Mali mara kadhaa kwa kuua raia na watu wanaoshukiwa kuwa wapiganaji katika mapigano ya muda mrefu ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo. Wanajeshi wa Mali wamekuwa wakipigana na makundi yanayohusishwa na Al-Qaeda na Islamic State. Serikali ya kijeshi ya Mali ambayo iliingia madarakani kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2020 imekuwa ikipambana na makundi ya wapiganaji ya Kiislamu. Jeshi la Mali linasaidiwa na mamluki kutoka Russia. Mauaji ya mwezi Aprili yanadaiwa kutokea katika manispaa ya Hombori katika eneo la Douentza baada ya msafara wa jeshi la Mali kulipuliwa na bomu la kutegwa ardhini.
Zaidi ya watoto 1,000 walihudhuria sherehe za kuashiria mwanzo wa mwaka wa shule katika mojawapo ya shule za Mariupol nchini Ukraine hivi leo. Sherehe hizi zinafurahisha sana kwetu sisi, hasa dhidi ya kurudishwa nyuma kwa matukio yote ya hivi karibuni, alisema mkazi wa Mariupol Ludmila, ambaye mjukuu wake wa kiume anaanza darasa la kwanza. Shule iliharibiwa vibaya katika mapigano ya hivi karibuni. Ni nusu ya eneo la shule ndio limefunguliwa, wakati bado kuna ukarabati unaoendelea ukitarajiwa kumalizika Desemba. Kwa mujibu wa utawala wa shule, idadi ya watu waliomba kujiunga imevuka idadi ya wanafunzi kabla ya kuanza muda maalumu wa elimu ya shule ya msingi, wakati shule nyingi Mariupol zikiwa zimeharibiwa. Tupo live kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com, bila kusahau Facebook na YouTube. Tutarejea baada ya tangazo hili, lakini vile vile katika sehemu yetu ya pili kwenye kipindi chetu cha burudani siku ya leo, si mwingine ni Sunday Shomari atakuwa pamoja nasi kwa ajili ya kutuarifu yale yanayojiri katika ulimwengu wa burudani. Kama ambavyo umesikia hapo awali katika matangazo yetu, habari kubwa iliyogonga vichwa vya habari ni kuhusu kesi ambayo inaendelea nchini Kenya ya kupinga uteuzi wa Rais Mteule William Ruto nchini humo, ambapo maamuzi rasmi yatafanyika siku ya Jumatatu. Tunaifuatilia kwa karibu na waandishi wetu wako tayari kabisa kwa ajili ya kutuarifu, kutuletea yale yanayoendelea na kujiri huko nchini Kenya.
Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarudi baada ya sekunde chache. Unaendelea kutazama Duniani Leo, na sasa tugeukia hapa Marekani ambapo wataalamu wanaona kuna bomu kwenye Wizara ya Sheria katika kupokea maombi ambao walisema waliidhinisha upekuzi wa FBI kwenye makazi ya rais wa zamani Donald Trump huko Florida na kwenye klabu yake kwa sababu ya nyaraka nyeti za serikali ya Marekani huenda zimefichwa na kuondolewa ili kuingilia kati uchunguzi. Hadija Riami anayesoma ripoti ya mwandishi wa masuala ya kidiplomasia Cindy Saine.
Picha iliyotolewa kama kiambatanisho jana usiku katika maombi kwa Wizara ya Sheria inaonyesha nyaraka zimesambazwa chini kwenye ofisi ya nyumbani ya rais wa zamani Donald Trump kwenye makazi yake huko Mar-a-Lago na kuonyesha dhahiri unyeti wa nyaraka kama mtaalam mmoja alivyoiambia VOA.
Visually, what we're talking about. These are documents from the photo that it's clear as crystal based on the markings on the outside of these documents, bright orange lettering, that this is classified information.
Nyaraka hizi kutoka kwenye picha zinajionyesha dhahiri kabisa kulingana na alama zilizoonekana. Ni nyaraka za siri, amedai au kupendekeza kwamba baadhi aliziondolea usiri wake.
So there's no ambiguity there. He has argued or suggested that he declassified things.
Hizi hazijawekewa alama kama zimeondolewa usiri wake.
These are not marked declassified. And of course, without that kind of distinction, without that
Na kwa kweli bila ufafanuzi kama huo, bila kuzitenganisha, suala zima la uainishaji haitaeleweka, kwa sababu watu wanahitaji kufahamu kama ni za siri au si za siri.
the whole classification situation wouldn't work because people need to know if they're classified or unclassified.
Upekuzi wa FBI wa Agosti 8 ambao haukutangazwa uliofanyika huko Mar-a-Lago umekuja baada ya mawakili wa Trump kusema mwezi Juni kwamba nyaraka zote za siri zimerejeshwa. Wizara ya Sheria ilisema wakili wa Trump aliwazuia wafanyakazi wa serikali kufungua au kuangalia kilichomo ndani ya maboksi yoyote ambayo yalibaki katika chumba cha hifadhi huko Mar-a-Lago na hakutoa fursa kwa serikali kuthibitisha kwamba hakuna nyaraka ambazo zilikuwa zimeandikwa ni za siri zilizobaki huko. Mtaalam mwingine alielezea kwa nini hili linaweza kuwa tatizo kubwa kwa Trump na mawakili wake.
What made this worse, the reason that I think result in an indictment, was the resistance, was the concealment, was the obstruction, relocating records throughout Mar-a-Lago, swearing to the FBI in June, there are no more records, and yet the FBI was able to identify evidence that there is more information, there are more records, and the Trump team was concealing it.
Kitu kinachofanya hii kuwa mbaya zaidi na nadhani kitakachosababisha kufunguliwa mashtaka ni je, kulikuwa na upinzani? Kulikuwa na kuficha? Kulikuwa na uingiliaji kati? Kuzitafuta nyaraka zote huko Mar-a-Lago, kuapa kwa FBI mwezi Juni kuwa kulikuwa hakuna rekodi zaidi, na bado FBI iliweza kuzitambua na kupata ushahidi kwamba kulikuwa na habari zaidi, kulikuwa na rekodi zaidi na kwamba timu ya Trump ilikuwa ikificha hilo.
Moss aliiambia VOA anaamini kuwa Trump huenda anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu kutokana na nyaraka hizo, lakini haamini kuwa huenda mashtaka hayo yako karibu.
You don't bring this kind of indictment rock solid case.
Huleti aina hii ya mashtaka mpaka uwe na uhakika wa kesi ambayo haitakuwa na mianya na una uhakika ni kitu umekishughulikia kwa kina.
Got every I dotted and every T crossed. I don't think they're there yet, but I think they will be.
Sidhani wamefika katika hatua hiyo, lakini naamini watafika katika muda wa miezi michache ijayo.
Wizara ya Sheria huenda ikafikiria athari za kisiasa kumshtaki rais wa zamani, lakini pia kuna wasiwasi wa usalama wa taifa, amesema Wehle.
But in my mind, the much bigger thing that's on the FBI's plate right now, and presumably the CIA and other parts of the national security apparatus in the United States, is holy cow, how compromised are we?
Lakini katika mawazo yangu, jambo kubwa sana ambalo liko kwenye meza ya FBI hivi sasa na pengine CIA na sehemu nyingine za vyombo vya usalama hapa Marekani ni tumeathirika kiasi gani?
How serious is this breach?
Uvujaji huu una uzito gani?
Did Donald Trump move documents out of Mar-a-Lago?
Je, Donald Trump alihamisha nyaraka kutoka Mar-a-Lago?
Are there additional documents we don't know about that he still has?
Je, kuna nyaraka nyingine za ziada ambazo hatuzifahamu ambazo bado anazo?
And the big question is, did he enable access to our foreign adversaries?
Na swali kubwa ni je, aliwezesha maadui wetu wa nje?
Trump alikanusha kufanya kosa lolote, lakini hajaeleza kwa nini aliziondoa nyaraka za siri kutoka White House.
Katika posti zake kwenye mitandao ya kijamii aliishambulia Wizara ya Sheria na FBI akisema bila ushahidi wowote kwamba upekuzi uliofanywa nyumbani kwake ulikuwa na ushawishi wa kisiasa.
Now it's sickening to see the new attacks on the FBI.
Rais Joe Biden alishtumu mashambulizi ya baadhi ya Warepublican kwa FBI akisema wao ni watekelezaji wa sheria ambao maisha yao yanatishiwa kwa kufanya tu kazi zao. Biden alisema pia ataliacha suala la uchunguzi wa nyaraka alizonazo Trump kwa Wizara ya Sheria. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hatua ya China ya kuwaweka kizuizini kibaguzi watu wa jamii ya Uyghurs na makabila mengine yenye Waislamu wengi katika eneo la magharibi la Xinjiang huenda ikawa ni uhalifu dhidi ya binadamu. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulika na masuala ya kibinadamu imesema katika ripoti iliyokuwa inasubiriwa kwa muda mrefu Jumatano, ambayo inaonyesha ukiukwaji mkubwa wa haki na mateso katika miaka ya karibuni. Ripoti hiyo imependekeza hatua za haraka kuchukuliwa kutoka Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa kuhusu ukiukwaji wa haki katika kampeni ya Beijing ya kutokomeza ugaidi. Mkuu wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet anapata shinikizo kutoka pande zote. Alipuuzia mbali wito mwingi kutoka China ya kutaka ofisi yake isitoe ripoti hiyo ambayo inafuatilia safari yake yeye mwenyewe iliyokosolewa huko Xinjiang mwezi Mei. Beijing inapinga kuwa ripoti hiyo ni sehemu ya kampeni ya magharibi ya kuchafua sifa ya China. Ripoti hiyo imesababisha mvutano kwa ushawishi wa kidiplomasia na nchi za magharibi kuhusu haki za Uyghurs, asili ya eneo hilo na makabila mengine. Ripoti hiyo ambayo wanadiplomasia wa magharibi na maafisa wa Umoja wa Mataifa walisema ilikuwa tayari kwa miezi kadhaa, ilichapishwa zikiwa zimesalia dakika chache kabla ya muhula wa miaka 4 ya Bachelet. Rais wa Russia Vladimir Putin alitembelea hospitali ya Moscow ambako mwili wa Mikhail Gorbachev umehifadhiwa leo na kutoa heshima zake kwa kiongozi huyo wa zamani wa Soviet. Kremlin imesema ratiba ya Putin haiwezi kumruhusu kuhudhuria mazishi ya Gorbachev Jumamosi. Gorbachev aliyefariki Jumanne atazikwa katika makaburi ya Novodevichy huko Moscow, pembeni ya mkewe Raisa, baada ya kuagwa katika ukumbi wa Pila, jengo la kifahari karibu na Kremlin ambalo limekuwa likitumika kwa maziko ya kitaifa tangu wakati wa kipindi cha Soviet. Mafuriko yameendelea kufanya uharibifu nchini Sudan na kusababisha vifo vya watu 100 na maelfu kuathiriwa na mvua za vipindi. Maafisa wametangaza hali ya dharura katika majimbo 6 yaliyoathiriwa vibaya nchini humo. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kibinadamu Jumatano ilisema takriban zaidi ya watu 200,000 wameathiriwa na mafuriko kwenye majimbo 15 kati ya 18. Mwaka jana mvua za vipindi nchini Sudan zilisababisha vifo vya watu 80 na kupelekea maelfu ya nyumba kufunikwa na maji. Wakati huo huo, mwaka 2020 karibu watu 800,000 waliathiriwa na mafuriko na kusababisha Sudan kutangaza hali ya dharura. Na kituo cha uhamiaji katika kisiwa cha Italia cha Lampedusa kimejaa zaidi ya watu wakati majira ya joto na ukavu kwenye bahari ya Mediterania imepelekea kuwasili kwa wahamiaji wengi kutoka Africa Kaskazini. Wiki hii kituo hicho ambacho kilijengwa kuhifadhi watu 350 kilikuwa na wahamiaji karibu 1400. Waombaji wa uhamiaji na ukaazi katika kisiwa kidogo cha Lampedusa wanatoka moja kwa moja Tunisia au baada ya kuokolewa na maafisa wa Italia wakijaribu kuingia Ulaya. Lampedusa iko kilomita 144 kutoka Tunisia na kilomita 293 kutoka Libya. Jumatatu zaidi ya wahamiaji 700 waliwasili katika kisiwa hicho. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Tunisia, watu 57,000 wameingia Italia kwa kuvuka bahari ya Mediterania hadi mwaka huu wa 2022. Katika kipindi kama hicho watu 1283 pengine walikufa au hawajulikani walipo wakijaribu kuvuka bahari. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM. Bado tuko sote katika matangazo ya Duniani Leo, na basi kama kawaida, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunakuwa na habari za burudani, na hivi leo Sunday Shomari anatuletea yale yanayoendelea kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii.
Mashabiki walikusanyika nje ya lango la kasri ya Kensington wiki hii kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 25 ya kifo cha Princess Diana.
Mashabiki wa Diana walifika mapema kwenye lango la jumba hilo kuweka picha, maua na keki yenye picha yake. Agosti 30 mwaka 1997, kikundi cha paparazi kilipiga kambi nje ya hoteli ya Ritz huko Paris kwa matumaini ya kupata picha za Diana na mpenzi wake mpya Dodi Al-Fayed. Baada ya wawili hao kuondoka hotelini kupitia mlango wa nyuma, walifuatwa na wapiga picha ambao waliwafuata hadi kwenye barabara ya chini ya daraja la Pont de l'Alma ambapo dereva wao alishindwa kulidhibiti gari na kupata ajali. Diana alifariki mwendo wa saa 9 alfajiri katika hospitali ya Pitié-Salpêtrière akiwa na umri wa miaka 36. Kifo chake kilifuatwa na majonzi mengi kutoka kwa umma uliomiminika nyumbani kwake katika jumba la Kensington siku baada ya siku kuomboleza kifo chake. Hotuba kutoka kwa Rais Volodymyr Zelensky ndio iliyofungua tamasha la filamu la kimataifa la Venice la mwaka huu Jumatano Agosti 31. Wakati wa video hiyo ya dakika 3, rais huyo wa Ukraine alitoa heshima kwa watoto waliouawa katika mzozo wa Ukraine, akiiomba jumuiya ya kimataifa kuendelea kutoa msaada zaidi. Mwigizaji mashuhuri Catherine Deneuve alipata tuzo ya Golden Lion kwa mafanikio ya maisha kwenye tamasha hilo. Deneuve ana historia ndefu na tamasha la filamu la Venice tangu mwaka 1967 aliposhinda Golden Lion kwa taswira yake ya mama wa nyumbani mwenye utajiri ambaye anaanza kufanya kazi kwenye danguro katika tamthilia ya Luis Buñuel Belle de Jour mwaka 1998. Alishinda kombe la Volpi kwa filamu ya Place Vendome. Julianne Moore pia alitoa hotuba kama kiongozi wa jopo mwaka huu. Tamasha la filamu la Venice linaendelea hadi Septemba 11. Charlbi Dean, mwigizaji na mwanamitindo wa Africa Kusini ambaye aliwahi kuigiza filamu ya Triangle of Sadness iliyoshinda tuzo kuu ya mwaka huu katika tamasha la filamu la Cannes, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 32. Dean alifariki Jumatatu katika hospitali moja huko New York kutokana na ugonjwa wa ghafla usiotarajiwa, wawakilishi wake walisema Jumanne. Dean pia aliigiza mara kwa mara kama muuaji Cyanide kwenye kipindi cha televisheni cha DC Comics Black Lightning ambacho kilirushwa kwenye televisheni ya CW kutoka mwaka 2018 hadi 2021. Alizaliwa na kulelewa akitumia jina Charlbi Dean Kriek huko Cape Town, Africa Kusini. Dean alianza wanamitindo akiwa mtoto mdogo. Alionekana mara kwa mara kwenye maonyesho ya mitindo na kurasa za mbele za magazeti katika miongo iliyofuata. Alinusurika katika ajali mbaya ya gari mnamo mwaka 2009. Na mwanamuziki Avril Lavigne amepewa heshima ya kuingizwa kwenye Hollywood Walk of Fame wiki hii. Mwimbaji na mtunzi wa nyimbo iliyoteuliwa na tuzo za Grammy alitangazwa na wasanii wenzake na washiriki wa muda mrefu Machine Gun Kelly na John Feldmann, mwimbaji mkuu wa Goldfinger. Mwanamuziki huyu wa muziki wa pop hakuogopa kurejea katika asili yake, akivaa nguo ya mitindo ya kufunika kichwa kutokea picha aliyopiga mwaka 2001 na akishikilia ubao wa mchezo wa kuteleza ama skateboard na kupiga picha kwenye nyota yake. Lavigne alipata nafasi ya 10 bora kwenye chati ya Billboard ya nyimbo bora za miaka ya 2000 na anashikilia rekodi ya dunia ya Guinness kama mwimbaji pekee wa kike mwenye umri mdogo zaidi kuongoza katika chati za muziki za Uingereza. Mapema mwaka huu, Let Go iliadhimisha kumbukumbu ya miaka 20.
Shukran Sande. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu kesi inayoendelea nchini Kenya ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa Rais Mteule William Ruto. Endelea kukaa chonjo na tutakuarifu katika matangazo yetu haya ya Duniani Leo. Fuatilia mtandao wetu www.voaswahili.com, ambapo baada ya dakika 2 tu unaweza ukasikia matangazo yetu pia ya redio. Kipindi chetu kwa undani, BMJ Muridhi atakuwa naye akiungurumisha taarifa zetu za habari. Ni hayo tu, tuonane kesho.